Okay, jamani mambo vipi? Leo bana niko ofisi ya Chinga Media. Leo tupo na Sheila wa Bosi Mchawi, tupo naye live leo. Na tunataka tupige story naye, atuambie maisha yake ya Bosi Mchawi na maisha yake ya halisia. Kwa hiyo nataka wewe kufanya ni kuungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usisahau this is Stories On jamani. Karibuni. Mambo Sheila?
Poa za kwako?
Safi mzima.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Leo tumepata nafasi ya kuongea na wewe.
Hata mimi naona karibu sana.
Asante. Tunakujua wewe kama mmoja wa mhusika Bosi Mchawi na unafanya vizuri, hata matukio yako pia yanatufanya tuwe interested kwa kukufuatilia. Hivi Sheila, jina lako halisia, kuna jina lingine tofauti na Sheila?
Majina yangu kamili naitwa Pili Juma Bakari. Sheila ni jina la kutafutia ugali.
Okay. Na unahitaji kufanya kazi chini ya Bosi Mchawi?
Najisikia faraja sana na furaha pia, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipotoka mpaka nilipofikia. So kwa ajili yangu, ni kwa ajili yake. Kwa hiyo nipende kusema kwamba namshukuru Mungu, pia nashukuru Chinga Media kwa kuniona na kuniweka katika Bosi Mchawi.
Sawa. Okay, na unajua mimi ni mmoja wa shabiki wa Bosi Mchawi, nafuatilia episode, unajua eh? Yes. Na kuna episode fulani ambayo ulikuwa unaonekana huko ofisini kwako, wewe V na RK. Na pale tuliona kwamba kuna kitu ya kubadilika picha, inatoka Mwalimu Nyerere inakuja ya Bosi Mchawi, na wewe hicho kitu kilikushtua kwa sababu wewe unaonekana unamshtua V kama unamuonyesha. Ni kwamba hukujua kwamba Bosi Mchawi ni mchawi au ile tu kitu ya kubadilika kwa picha ndio kilikushtua wewe?
Najua kama bosi wetu ni mchawi, ila sijui kwamba hangeweza kutokea kwenye picha. Ile kitu ndio ilinishangaza na sikuamini, yani sikufikiria kama bosi wetu anaweza akatokea kwenye picha. Hivyo yani.
Okay. Sawa. Na tunaona bana Sheila umetokea kumpenda RK. Mpaka inafika hatua unaenda kwake, umevaa kiromantic, yani umevaa nguo za kumattract mwanaume, yale mapozi yako ambayo unafanya pale, mikao yako, na yote anadhani ni kwa ajili ya kumvutia RK, lakini mwisho wa siku RK anakukataa.
Ni kawaida, sio kwamba kila unayempenda yeye atakupenda. Ni kitu iko hapana. Nimempenda RK, ila kwa jinsi alivyonifanyia akanifukuza, hakuona thamani yangu, hakuona utu wangu, kaamua kunifukuza, ila nikasema sio kesi. Nikaachana naye kwa muda huo, nikaamua niondoke kwa sababu ndio nishafukuzwa hivyo. Nahisi mwenyewe uliona nilikuwa romantic, nimejitahidi sana kunyumburika kwa RK. Ila kujua kwa ilinishangaza sana, kwa nini mwanaume yuko hivi? Yaani kwa mwanaume mwingine tofauti na RK, ningemwendea vile asingeniacha salama. Ila nimeshangaa kwa RK, kwa nini imekuwa vile? Au hana nguvu za kiume? Au hana hisia? Imenishangaza, ila mimi nahisi huenda akawa hana nguvu za kiume, sababu kwa mwanaume rijali hawezi kufanya vile.
Okay, na baada hapo ukaenda kumfuata V ili kumwambia kama rafiki yako, ulimueleza hiki na hiki, unapaka unafukuzwa, unamwambia V, lakini tunaona pia V tena anarudi kwako naye anakuelekeza vile ya kwamba alienda, lakini yeye hakufukuzwa, ni kwamba alikubaliwa, mpaka anakuambia mheshimu RK kama shemeji yako.
Kwa upande wangu iliniumiza sana na sikutegemea kwamba rafiki yangu wa karibu angeweza kunijibu vile. Hali ya kuwa namwambia mambo yangu, namwambia siri zangu zote, lakini alichokuja kunifanyia sikupenda. Sikupenda, na sio kwenye movie tu, hata maisha yangu ya kawaida imenitokea sana iko kitu. Kwa hiyo nimeona yani kumbe inajirudia rudia, sikutegemea. Hata hivyo pale ndo kisasi, chuki ndo zilipoanza kati yangu mimi na Vanessa. Snitch sio mwana. Ndio hivyo, ila naishi naye hivyo hivyo na mimi naishi naye kisnitch hivyo hivyo. Tutaelewana mbele kwa mbele.
Okay. Na tunaona kwamba baada ya wewe kwenda kwa RK mpaka umeenda hivi na hivi, mwisho wa siku Bosi Mchawi anajua kwamba unaenda kwa RK, mpaka anakupa onyo kwamba usirudie, na utakaporudia na kutoa kizazi. Ulichukuliaje hilo swala? Yaani kwamba kutolewa kizazi unaona tu ni kitu cha kawaida, au ulikuwa upo tayari kutolewa kwa ajili ya RK?
Niseme kwamba bosi mchawi ni ana wivu. Hajulikani anampenda nani kati ya mimi ama Vanessa. Yaani yupo sehemu zote yupo. Haeleweki. Ila sikujali wala nini kwa muda huo. Nimemsikiliza tu, yani nimemsikiliza kama bosi wangu, ila sikujali. Yaani moyoni nasema liwalo na liwe, kwa sababu nimependa. Ila kwa upande mwingine Nawaza nikifanya hivi kitatokea kitu fulani. Hivyo nikaamua tu kwamba huyu anaongea mwache aongee. Ila iliniogopesha kidogo. Kutolewa kizazi sio mchezo, uzai tena. Hivyo.
Sawa. Tunaona baada ya ugomvi wako wewe na V mkawa na kabi fulani hivi, na mwisho wa siku kuna episode ambayo ulikuwa umekaa ofisini kwako ukasikia V na bosi mchawi wanagombana, ukaona kisikupite, umbea usikupite, ukaamua kwenda pale mlangoni kwake kusikiliza kinachoongeleka, kinachotokea. Lakini tunaona bwana umbea unakuponza mpaka bosi mchawi anakufuma, anakupa adhabu.
Umbea ulini cost ndio, ila nilifanya vile kwa sababu ya Vanessa. Vanessa kaniingilia katika mambo yangu, katika mambo yangu ya mimi na RK. Kaamua kuingilia kati. Kwa hiyo na mimi nikaona so yani nisimwache vivi na mimi nisikize mambo yake kinachoendelea kati yake yeye na boss, ili nipate kusikia, huenda nikamwambia, huenda nikapata kitu cha kumwambia RK ili amchukie Vanessa. Kwa hiyo unajua hata hivyo umbea unamfanya mtu halipe kodi, hasomeshe familia yake, alishe familia yake kwa ajili ya umbea. Kwa hiyo nikaamua na mimi nikifanya umbea huenda kwangu ikawa faida. Ila ndio hivyo ikanikuta nimefanya kitu ambacho bosi kanifuma na umeona kabisa alivyonivuta pale, nusu ya kupasuka kwa sababu tu ya umbea wangu. Ila hivyo.
Okay, na tunaona sehemu nyingine kwamba ulikuwa unaelekea nyumbani nadhani mpaka unakutana na bosi mchawi njiani, anakuuliza unaenda wapi, ukamjibu, lakini mwisho wa siku anakupa adhabu ya kutoa kafara kila baada ya miezi 6. Hilo swala ulilichukua ni swala la kawaida, uliona tu kwenye kampuni yetu hichi kitu ni kawaida, au ulishtushwa yani inakuwaje kafara kila baada ya miezi 6?
Cha kwanza mimi nilikuwa nimetoka kwenye mishe zangu, maana vile siwezi kutoka vile mimi ofisi, imani kwa nimevaa jumpsuit, kwa hiyo nimevaa kinyumbani nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka kwenye mishe zangu, na pia sikujua kwamba nitakuja kukutana na bosi mimi. Kwa hiyo ilinishtusha sana kukutana na bosi njiani, pia kunipa adhabu ya kutoa kafara miezi 6. Maana hapa inaambiwa kafara yangu kwamba nikipata mtoto au nikishika ujauzito natolewa. Kwa hiyo ikanivunja moyo kwa muda ule. Nikawaza, nikafikiria, sikupata majibu. Nikaamua nikae chini, nilie peke yangu, niwaze, nifikirie. Hivyo ila nikaona hata nikiwaza nikifikiria ndio ishatokea.
Okay, na tunaona kwamba bosi mchawi anakuita ofisini kwake na anakuomba ushauri, yani mfanyaje au afanyaje ili kuweza kumshawishi Lucky kuingia kwenye chama chenu. Ukuwaza kwamba labda kwa nini bosi mchawi yani akuite wewe Sheila na asimuite hivi, kwa sababu vile mtu ambaye ana ukaribu sana na Lucky na sio wewe.
Nyie watazamaji mjajiuliza kwa nini kanifuata mimi na so Vanessa? Kwa sababu Vanessa ana ukaribu na RK. Na angeweza kumwambia vile vitu, huenda angemwambia RK, huenda Vanessa angemwambia RK kuhusu issue yake na yeye. Kwa hiyo bosi akaona bora anifuate mimi ambaye niko mbali na RK, huenda nikamsaidia nikamfanikishia mambo yake. Ila ndo kama hivyo mmeona kwamba nimemshauri na akaitikia ushauri wangu, akanipa bracelet kama vile, na nimepewa ile bracelet nikasema kwanza mwenyewe binafsi nilishukuru kupewa ile bracelet kwa sababu nikasema hii bracelet mambo yangu yote nitamaliza kupitia hiki kitu. Kwa hiyo nikaona kwangu ndo njia nyepesi sana ya kumwachanisha Vanessa na RK, na pia mimi kumpata RK na kuwa karibu naye.
Na tunaona bwana ukamnong'oneza kitu ambacho nadhani kilikuwa ni cha siri kwa sababu hukiweka wazi, ukamnong'oneza. Na nadhani hicho kitu kilimfurahisha sana bosi mchawi mpaka inafika hatua anakupatia bracelet ya uchawi. Sasa wewe ukushtuka labda, hey, nakabidhiwa uchawi. Si unajua mtu mwingine anaweza akashtuka na akaogopa, bwana mimi sitaki, lakini ulikikubali kile ki bracelet na ukakivaa.
Mimi sijaogopa kwa sababu nilifanya vile kusudi kwamba nifanikishe mambo yangu, kwamba nimwachanishe Vanessa na RK, pia RK nimfanye awe wangu. Hivyo
Na tunaona bwana unarudi tena kwa RK nyumbani kwake kwa ajili ya kumshawishi tena kimapenzi. Na pale tukaona kwamba umetoa glasi 2 za wine, na tunaona kwamba ulibeba mkoba ambao ni mdogo usingeweza kutosha wine na I mean glasi na wine, yes. Ukufikiria kwamba labda RK anaweza akanifikiria vibaya labda, au anaweza pia hata asiniamini na kunywa hizi wine.
kwa upande wangu mimi sikuogopa, maana najua kabisa RK mimi anihisi chochote. Anahisi Vanessa ndo mchawi na wala sio mimi. Ndio maana kurudishia hata nyuma kule Ulimuona kwamba Lucky anakuja kumshtakia bosi kwamba bosi Vanessa mchawi na wala sio wewe, ila anakushawishi wewe hivyo. Kwa hiyo na mimi nikatumia mbinu, nikatumia njia ile ile kwamba nikifanya kitu fulani hawezi kunigundua. Kwa hiyo nikaamua kutoa glasi, kutoa na waini. Kiuhalisia waini haiwezi kukaa kwenye pochi, wala zile glasi haziwezi kukaa kwenye pochi. Nikatumia mbinu zangu mwenyewe nikatoa kwa njia ya kichawi. Hivyo maisha yakaendelea.
Ah, sawa. Na tunaona bwana baada ya kumpa ile waini mshikaji akanywa, akalewa, yaani hivyo akawa hana nguvu za kujielewa. Na ukaona ile ni chance ya kufanya mambo yako. Lakini mara ghafla bosi mchawi anatokea na kukuzuia. Tunaona pale unajibembeleza mwenyewe. Naomba nifanye mara moja.
Maana si nia kumnywesha Rakei na kumlewesha ni kwamba nifanye ninachokitaka. Sasa sijafanya ninachokitaka, bosi naye katokea. Si nimekwambia bosi wetu ana wivu. Kwa alipotokea vile hakutaka mimi nifanye vile. Nimemwomba basi bosi, naomba nifanye mara moja hata kidogo. Hakunielewa, akaamua kuniingiza kwenye pete yake. Kwa hiyo ikawa hivyo nikakosa vyote.
Kwa hiyo asingetokea bosi mchawi ingekuwa ndo fursa yako.
Yaani asingetokea bosi mchawi, ningemaliza vitu vyote. Neno la mwisho nilisemaje kwamba wahenga wanasema raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijipe raha, ninyumbulike pale mpaka ningechoka, mpaka nitakapochoka mimi. Ila bosi kanikatisha.
Okay. Tena nje ya bosi mchawi, yani kwenye maisha yako ya halisia. Hebu Sheila tuambie, labda umeolewa au labda una mchumba au uko kwenye process, kwa sababu watu wanakufuatilia, watu wanakuangalia.
Kwa mahusiano, nipo kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano na mtu nampenda sana, ila sijajua mahusiano yangu yanahusiana nini, maana sijajua kwa upande wake kama ananipenda au hanipendi. Maana kila mtu siwezi kuongelea nafsi ya mtu, yule ana nafsi yake na mimi na nafsi yangu. Mimi naiongelea nafsi yangu, siwezi kuongelea nafsi yake. Kwa hiyo sijui kama ananipenda au hanipendi, sielewi mahusiano yangu. Yaani mpaka dakika hii mimi sielewi kama nipo single ama nipo kwenye mahusiano. Ila ninachojua mimi nipo kwenye mahusiano.
Sawa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako au watu ambao wanakufuatilia, wanakuangalia?
Ninawapenda sana. Pia msiache kunifuatilia. TikTok natumia kama Cute Nuu, Instagram natumia kama Official Nuu, Facebook natumia kama Nurat Juma. Kwa hiyo jamani, msisahau kunifollow, kunilike, hivyo yani.
Okay. Natumaini utakuwa umeenjoy kipindi chetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umejaribu kujua maisha ya Sheila anavyoishi katika movie ya Bosi Mchawi na hata pia nje ya Bosi Mchawi. Shout out kwa wewe ambaye umesha subscribe na like na kucomment, lakini kwa wewe ambaye bado, make sure una subscribe na like na kucomment. Na lengo kubwa ni kupata matukio ya wasanii wetu tukiwa nao live. Mimi ni Itenalicious, karibu tena.